Mawaziri na makatibu wa wizara waliohamishwa na Rais Uhuru Kenyatta wamekwepa uchunguzi mpya na kamati za bunge ili kubaini iwapo wanatosha kuhudumu katika nyadhifa zao mpya. Licha ya bunge la kitaifa hapo jana kutupilia mbali pendekezo la kuifanyia mabadiliko sheria ya uchunguzi wa walioteuliwa, Spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi ameagiza mawaziri waliochunguzwa hapo awali wasipekuliwe upya.
Articles 152, Clause 5, Paragraph A, and 155, Clause 4 allows the President to reassign a cabinet secretary or a principal secretary, respectively. The interpretation of these provisions is that a person vetted and approved for appointment to the position of cabinet secretary or principal secretary may be reassigned within the same position by the President.
Baadhi ya mawaziri waliohamishwa walikuwa na wasiwasi kuwa bunge lingewakataa au kuwapa wakati mgumu wakati wa uchunguzi kutokana na sitofahamu za hapo awali, baadhi wakihofia kuwa wabunge wangeligeuza zoezi la kuwapekua kuwa la kujifaidi kifedha, huku madai ya mlungula yakiibuka mara kwa mara.
Serving cabinet secretaries and principal secretaries who have been moved to other ministries or state departments will not require further approval of the House.
Watakaotiwa kwenye mizani kulingana na maagizo ya Muturi ni mawaziri 7 waliopendekezwa. Saba hao Charles Keter, Mwangi Kiunjuri, Dr. Cleophas Mailu, Sicily Kariuki, Joe Mucheru, Dan Kazungu na Willy Bett watahojiwa na kamati ya uteuzi inayoongozwa na Spika Muturi. Makatibu wa wizara 24 watahojiwa na kamati mbalimbali za bunge zinazoshughulikia vitengo na taasisi za serikali. Wananchi wana muda wa siku 7 kuwasilisha utata wowote walio nao kuhusiana na walioteuliwa kabla ya shughuli ya kuwapiga darubini kung'oa nanga juma lijalo. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.